Ukiona mtu visomo vyake ahyana yarfau sauta wa yukhfid, muda mwingine anyanyua sauti yake na anafupisha, faalamu annahu sahib, fahamu mtu huyu kwamba yeye atakuwa ni nani? Ni mchawi. Kadhalika min alamati sahir i'ta'u almarid ma yusamma hijaba, kumpa mgonjwa kitu ambacho kinachoitwa kinga. Sawa? Ukiona unakwenda kwa mtu kwa ajili ya matibabu, kisha akakupa kitu, kisha akasema hii ni nini? Ni kinga. Faalamu annahu sahir, fahamu kwamba huyo mtu ni nani? Ni mchawi. Na akimpa mtu huwa anamwambia kwamba katungike sehemu fulani, vile vile anampa masharti kwamba hatakikani kipindi unatungika mtu yoyote akuone. Tiba gani hiyo? Yaani sasa uende kwa daktari akwambie huu mseto ili ukusaidie, kaunywe sehemu ambayo mtu afanyaje hakuoni. Ukiona masharti ya hivyo, fa'lam annahu sahir. Dawa ambayo saraha inanywewa wakati wowote mahala popote, haijalishi uko sokoni au uko wapi. Ukiona unapewa dawa kisha upewa masharti kwamba haitakikani mtu yeyote akuone, au subiria muda fulani, au nenda mahala fulani ndiyo katumia hichi kitu au kakiweka hichi kitu, aliyekupa fahuwa sahir, yeye ni nani? Ni mchawi. Hakuna kusema ni mganga, hapana. Uganga na uchawi ni kitu kimoja, kazi tu ndio zimetofautiana kutokana na nadharia za jamii. Pia hata huyo unasema wewe ni mganga, kuna wakati anafanya ile ile kazi ambayo mchawi anaifanya. Bana, mimi leo ni mia zangu zimeibiwa, sasa nahitajia aliyeziiba bana ni mawili, azirejeshe au tukose wote, au tukose wote. Kaiba mtu anavimbishwa tumbo, na kwa sababu ni watu washenzi washenzi, kila akienda kwa mganga anaambiwa aliyetengeneza ile bomu ndio ambaye anaweza kufanyaje kulitegua. Mimi nikilitegua na mimi mwenyewe napita, mimi mwenyewe nakufa. Wewe umeiba Kigoma, mtu kakurogea Sumbawanga au kakurogea Tanga, tena huko mashambani. Kadri siku zinavyozidi kwenda, ule uchawi unakuathiri, mtu anapoteza nini? Madha faala hadha, kitu gani kafanya hiki? Sameua eh? Sameua jamani. Kwa hiyo hakuna mchawi wala hakuna mganga, wote kazi yao ni moja, ni vile tu hujamkasirisha, au kwa lugha mtaani tuseme ni vile tu hujajaa kwenye 18 zake. Lakini ma yaamaluhu asahir, kile ambacho anachokifanya mchawi ambaye jamii inamtambua, jamii za watu wasiofahamu, ndicho ambacho anachokifanya yule mganga ambao wao wanamuhisi kwamba ni nani? Ni mganga. Sema kazi anazopelekewa ndio zinazomfanya awe mchawi kutokana na jamii inayomzunguka, na kazi anayopelekewa ndio inamfanya awe mganga kutokamana na jamii inayomzunguka. Lakini mizanu shari au mizanu shari, katika mizani ya kisheria hawa wote wanahesabika kuwa ni nani? Ni wachawi. Kadhalika vile vile min alamati sahir, miongoni mwa alama za kumjua kwamba huyu mtu ni mchawi, amruhu lilmaridhi yatazila nnasa muddatan muayyana, kumwamrisha mgonjwa ajiepushe na watu kwa muda maalum, kwamba idawa ili nani nenda ingia chumbani jifungie. Hawa watu ambao wametaamali na hawa waganga watakuwa nafahamu haya yote. Kwa muda fulani usizungumze na mtu, kwa muda fulani usichanganyikane na watu.
Kadhalika min alamati sahir ahyana yatlubu min almaridhi alla yamassa maa limuddatin takunu ghaliba 40 yawma. Muda mwingine anamwamrisha mgonjwa asije akagusa maji, asioge kwa muda siku 40. Ukiona mtu anapewa masharti hautaki kuoga kwa muda kadha, fa'alam annahu sahir, fahamu kwamba yule ambaye katoa hayo masharti ni nani? Ni mchawi. Kadhalika min alamati sahir i'ta'uhu almarid ashya yadfanuha fil ard, kumpa mgonjwa vitu ambavyo anavyozika wapi? Ardhini. Hii dawa nenda kaichimbie katikati ya mbuga yako. Hii dawa nenda kaichimbe chini ya kitanda chako, kaifukie chooni kwa muda siku kadhaa, kisha utaenda kuitoa, kisha ndio utavaa. Haya ni masharti yote wanapewa. Min alamati sahir yu'tihi ahyanan awraqan wa yatabakharu biha, muda mwingine anampa mgonjwa karatasi ambazo kazifukiza manukato. Hii ni alama nini ya mtu kuwa mchawi. Kadhalika min alamati sahir ikhbaruhu almarida ahyana bismihi wasmi baladihi wa mushkilatihi al'uddalu allati jaa yanshudu halan laha. Miongoni mwa alama za hawa wachawi na waganga wanaotumikisha majini ni kumwambia mgonjwa jina lake na jina la sehemu aliyotokea na tatizo linalomkumba ambalo ndiyo sababu ya yeye kwenda pale. Sawa? Kafika mgonjwa, unakusikia mtu anaunguruma, naam, ingia, tushafahamu wewe ni mtu fulani, umetoka sehemu fulani, unasumbuliwa na kitu fulani. Shenzi kabisa hao. Madha yahduth, hivi mnajua ni kitu gani huwa kinatokea kwa hawa watu? Na hii ndio aina kubwa ambayo inateka watu wengi katika jamii. Akienda kwa mganga, kabla hajaelezea shida zake, akaelezewa, sema yule mtaalam kabisa, ni matatizo tu yalikuwa makubwa, lakini yule anaonekana mtaalam kweli kweli. Kwa sababu gani? Kabla sijamwambia chochote, kaniambia jina langu nilipotokea, kaniambia nasumbuliwa na nini, na alivyosema ni kweli kabisa. Madha yahduth, turejee mwanzo kabisa tufahamu kwamba mtu hawezi kuwa mganga wa kienyeji wala hawezi kuwa mchawi isipokuwa atapokuwa na muamala bainahu wa baina shayatin, baina yake na baina nani? Ya mashaitani. Na yule anayezungumza pale huwa ni shaitani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia vipi kunako kazi za mashaitani? Ashayatin yuha ba'dhuhum ila ba'd. Tufahamiana kwamba mashaitani yana tabia ya kupeana habari baadhi yao kwa nini? Kwa baadhi. Hasa kinachotokea ni kwamba yule mtu ambaye anayesumbuliwa na hayo matatizo ya kishaitania anasumbuliwa na shaitani, si ndio? Yaani mtu anazongwa au karogwa, na mtu hawezi kurogwa isipokuwa katupiwa nini? Shaitani. Na Allah katueleza kwamba mashaitani kazi yao ni kupeana habari. Kinachotokea ni yule shaitani uliyetupiwa wewe ndio ambaye anayekwenda kuuza siri kwa yule shaitani ambaye wewe unakwenda ili utatue matatizo yako. Sitofahamiana? Shaitani uliyetupiwa wewe mara nyingi huwa ni shaitani mdogo. Ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala wanaelezea kwa kusema kinachofanyika baina ya mganga ili aweze kuwa mganga na nafasi yake iweze kuwa kubwa katika hiyo shughuli ya uganga, hiyo shughuli ya uchawi, ni akdu bainahu wa baina raisul qabila, ni mkataba ambao takiwa yeye aufunge baina yake na baina ya mkuu wa kabila la kishaitani.
Chukulia hapa Ujiji, sawa? Binadamu tuna uongozi wetu, si ndio? Na kadhalika kwa majini ambao ni wakazi wa mji huu wa Ujiji, wana kiongozi wao. Ili sasa mtu aweze kuwa mganga, yatakikana afanye tawasul baina yake yeye na baina ya kiongozi wa kijini. Tufahamiana? Baina ya kiongozi wa kijini. Tuchukulie kwamba ataongea na mkuu wa mkoa wa hapa wapi? Kigoma. Bana, mimi na kazi nataka nifanye, nahitaji vijana. Wanachukuliwa sungusungu watatu au wapo, sawa? Na hii ni kutokamana na sadaka ambayo yule mganga kaitoa, kutokamana na ukafiri wake katika ule uganga, kwa sababu mtu hawezi kuwa mganga lazima awe amemkufuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kufikia daraja ya kuwa anaongea na sheitani au anapewa maelekezo na sheitani au yeye mwenyewe akamiliki sheitani na kuliongoza kama alivyokuwa akijisifu vile Dr. Sule. Ukiona hivyo kuna mambo ya kufuria tayari kafanyeje? Kafanya, kwamba mimi na majini na atuma niletee hela. Ile ni saraha kwamba kuna baadhi ya mambo tayari kashayafanya yameanza kwanza kumtoa katika Uislamu, kisha ndo akapata ile daraja ya kumwamuru sheitani, ya kumwendesha nani? Sheitani. Kwa kinachofanyika, mtu baada ya kuwa ameingia mkataba baina yake na hama sheitani, anapewa mashaitani wadogo wadogo ambao hao ni mashaitani wasiojielewa. Kwa kama ana shida sehemu fulani, anatuma huu, sawa, lile shaitani linaenda kufanyaje? Mashaikh, linaenda kama mtu kichomi, utasikia kichwa mara mgongo, linampa maradhi, linamfanyia tashwishi. Na haya yote ni kwa sababu ashaitani yajri min ibni adam majra adam. Tufahamiana eh? Kwa sasa kinachofanyika pale, mtu akienda anakuwa ametupiwa na sheitani ambalo ni nini? Ni dogo. Kwa sasa kipindi wewe unafika, yule mganga levo yake ni kubwa kuliko hata ile shetani uliokuwa nalo wewe. Anachokifanya ni kuamrisha ile shetani lako limpe nini? Detail. Anapewa details zako kwa wepesi kabisa. Unakuta anataja, hana wasi, kwa sababu kile kilichokuwa kinakufanyia wewe tashwishi hadi ukafunga safari mguu mosi mguu pili hadi kwenda kwa huyo unayedai kwamba wewe ni mtaalamu, ndio hicho hicho kimemwambia kwamba huyu anasumbuliwa na kadha na kichomi, mgongo hainuki vizuri. Sasa hapo kazi kwako, wewe ni fulani, umetoka sehemu fulani, unasumbuliwa na kitu fulani, una kabisa huyu ni mtaalamu kweli kweli. La, hakuna utaalamu. Kwa ukiona mtu anaelezea kunako jina lako, ulipotoka na kitu kinachokusumbua, basi fahamu annahu sahir. Kadhalika miongoni mwa alama za kumjua kwamba mtu ni mchawi, atahaddathu ahyana ma ashkhas ghairu mandhurina fil majlis, kuzungumza muda mwingine unakuta anazungumza na watu ambao hawapo pale, na mkiti kiti, unasemaje, ni hivi na hivi, si anafahamika kwenye jamii. Sote hapa tumetoka katika jamii ambazo wanamshirikisha nani? Allah. Kama hukuona kwenu, umeona kwa jirani zenu. Tufahamiane? Yaani katika makuzi haya yote tunazungumza watu wanafahamu. Kwa hiyo ukiona hizi alama tulizozitaja mtu anataamali nazo, fa'lam annahu sahir, fahamu fika kwamba huyu ni mchawi. Vile vile kuna baadhi ya mambo tutataja ikhtisara ambayo watu watakuwa ni mashuhuda wa nafsi zao. Kipindi wanakwenda kwa hawa wanaodai ni wataalamu zao, hawa watu huwa wanafanya haya mambo.
Kama tulivyosema, mtu hawezi kuwa mchawi hadi ataamal na mashaitani. Na kuna baadhi ya njia ambazo wanazitumia hawa watu ili kumweka hadhiri huyo sheitani na ili aweze kufanya kazi. Na kutokamana na muda tayari umeshatupa mkono, tutataja ikhtisara kwa ufupi kabisa. Njia ya kwanza ambayo wanaitumia hawa watu ni tariqatul iqsam, nayo yadkhulu sahiru fi ghurfatin mudhlima thumma yuqidu nara wa yadau ala nari nawa min albakhur hasba almawdu'i almatlub. Ni mganga anaingia chumbani, anawasha moto, kisha anaanza kufukiza nini pale, anakuwa unamkuta uko salama kabisa, anaongea. Baada ya hapo unamkuta anaunguruma. Hizi ni njia ambazo anamwita nani? Sheitani. Na hatufanyi haya, hatuelezei haya ili watu sasa wakaite mashaitani, la, hatufundishi watu wakaite nini mashaitani. Na pia mtu hawezi kufikia katika hatua hii ya kumwita shaitani hali ya kuwa una chembe ya tauhidi, la yumkin, lazima ukufuru kama ilivyoelezewa katika Qur'ani, innama nahnu fitnatun fala takfur. Tarika ya kwanza ya mtu kujifundisha uchawi na ili afanikiwe, lazima mkufuru nani? Amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, tariqatu dhabhi, njia ya kuchinja. Utakuta anaagiza kama tulivyosema, leta kuku wa kijani. Ukishaleta pale sasa ndio anamwita, wanasema kiti wake, si kiti si meza, anachinjwa yule mnyama. Na kuna baadhi ambao wanakunywa damu, na kuna baadhi ambao wanampaka yule mgonjwa zile damu, kutokamana na masharti ambayo yule mganga kapewa na mashaitani yake. Kadhalika, miongoni mwa njia ambazo anatumia hawa watu wanatumia kuwahudhurisha mashaitani au majini, tariqatu sufliya. Na njia hii, wa hadhihi tariqa mashhura baina as-saharati bitariqati sufliya, wa sahibuha takunu lahu majmu'an kabiran min ash-shayatin takhdumuhu wa tunaffidhu lahu amra, li'annahu a'zamu as-sahara kufran wa ashadduhum ilhadan alayhi. Wa tatalakhasu hadhihi at-tariqa yaqumu as-sahiru alayhi la'natullahi المتتابعة بارتداء المصحف في قدميه على هيئة حذاء، ثم يدخل به الخلاء، ثم يبدأ في تلاوة الطلاسم الكفرية. Tariqa asuflia, na hii ni njia ambayo wanaitumia wale ambao wanaotaka wawe na mashetani wengi, wawe na kijiji kizima, yani yeye ndio mfalme wa kijiji. Yani kila kashetani kanakotumikika ujue kanapitia kwanza kwake. Na njia hii anafanyeje? Anavaa msahafu katika nyayo yake. Ule msahafu ule unatobolewa, unawekwa kama kanda mbili, zile kama za kanda mbili, kisha ni sharti aingie nao wapi? Choni. Haya ahlul ilm wameyapata wapi? Kuna baadhi ya mujirimina walipinda, thumma arada Allahu bihimul hidayah, kisha Allah akataka waongoke, ndio wakaja kuzungumza. Wa illa, kinyume na hivyo ahlul ilm wasingeandika haya. Kuna watu walipinda, Allah akawaruzuku uongofu, ndio wakaja kufanyaje? Kuwataja haya. Unaona kufuru zilivyokuwa kubwa. Kwa mtu anavaa, baada ya hapo ndio atakuwa na uwezo wa kutumikisha watu gani? Mashaitani. Na kuna njia zingine za takarrub, mtu anakurubisha. Ndio maana utasikia kuna mtu kamuua mama yake, kamuua mtoto wake. Sasa hawa wakifikia level hizi hawapandishi, yani kusikia kwamba amepatwa na igma, kwamba umeenda kwa mganga hadi amezimia, kimekuja amezimia, ndio ameamka amezungumza. Hawa ni machalii, sawa? Hawa ni watu gani? Ni wadogo wadogo.
Yani wale waliozama katika kufru hawana ikhma tena kwamba shetani limekuja limemtupa chini, hawana udhalili huo. Yani muda wote 24 hours yeye ni shetani, anaweza kasema njoo akaja shetani. Tumeelewana? Na hawa ndo wale mnaona hata matukio makubwa makubwa yanafanyika, kuna kitu kimehama, kuna kitu kilikuwepo hapa usiku, kulikuwa kuna mwembe hauonekani, hama bwana, kwa kufanya tariqatu suflia, njia ya kuvaa msaafu na kuingia nao wapi? Chooni. Kitabu cha Allah, jambo la kwanza mtu anakikanyaga, anaingia nacho fi makani alkhasafa, kisha anaingia nacho katika sehemu hii. Ni njia ambayo ni mashuhuru, na hawa waganga ambao mnawafahamu, waganga wanaitwa kitabu au wa Kiislamu, wengi wamepita katika njia hii. Vile vile miongoni mwa njia wanazozitumia hawa, huwa wanafikia hatua, mambo mengine ni kinyaa, chukua damu ya hedhi au damu ya mnyama, wanaandika ayatul Qur'aniyya, kisha inafungwa vizuri, anaambiwa kahifadhi chini ya mto, hakuna sheitani atakayekusogelea. Na inatokea kweli. Na kwa nini inatokea kweli? Kwa sababu si ndo bwana ndo mkuu wa mkoa. Sasa kama wewe ulikuwa unasumbuliwa na askari, sawa, hawa na mgambo, Allah akakujalia ukapata nafasi ya kwenda kula dili na mkuu wa mkoa, mfano tu wa kawaida, si ndio? Au ulikuwa na biashara zako, watu wanafanya biashara zao hizo, ulikuwa unasumbuliwa bana, kuna askari amekukalia hapa baya, yeye anadili na wewe, ukizunguka hivi uko na wewe. Umepata nafasi, umeenda kwa meneja wa TRA, umezungumza naye, umeingia naye mikataba kwamba asilimia zangu mimi nitakuwa nakuletea wewe, mapato yangu takuwa. Sasa kuna askari tena kuja kukusumbua, wakati wale waliokuwa wanakuja kukusumbua wote wanafanyaje? Amri inatoka kwa nani? Kwa mkuu. Sasa wewe umeongea na mkuu, ndio kinachofanyika. Kweli mtu alikuwa na matatizo, lakini kaenda kwa mganga wa kienyeji, matatizo yake yameondoka. Sio ishara kwamba yule mganga yuko sahihi na tiba anayofanya tiba sahihi. Hapana, sema umeenda kwa mtu ambaye ndio ambaye alikuwa akikupa matatizo, ni kutoa tu, anahamisha. Kesho fanyika anafanyaje? Anahamisha kwamba sawa, wanajeshi wangu tunahama Kilewa sasa hivi, Kilewa hiki hakivui, tunaenda sehemu nyingine. Na mara nyingi watu kama hao matatizo huwa hayawaishi. Wa annahu kana rijal min al-ins ya'udhuna birijali min al-jinn fazaduhum rahaqa. Hadha sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unasikiliza Mashobe Media.